Unafiki mkubwa sisi tuliomo ndani ya chama. Tunamuona mtu, tunamuona mwanachama mwenzetu, tunamuona kiongozi wetu anakwenda anashirikiana na vyama vya upinzani, anafanya hila ili Chama cha Mapinduzi kishindwe. Huwa tunakaa kimya, na tukishindwa ndio tunaanza kusema fulani alitusaliti. Inakisaidia nini chama hiyo? Kama kushindwa chama kinakuwa kimeshashindwa, lakini ungesema mapema hatua zingechukuliwa. CCM oye! Kwa hiyo mwanasiasa halisi ni yule asiyekuwa na unafiki, anausema ukweli mahali sahihi na kwa wakati sahihi. Mtu yeyote ambaye hawezi kujitetea yeye mwenyewe hawezi kuwatetea watu. Huo ndio ukweli. Kitu cha kwanza ambacho kinampa mtu ushujaa ni kujitetea mwenyewe. Baada ya hapo ndio anakuja kuangalia namna ya kuja kuwasaidia watu wengine katika kuwatetea katika shida zao. Huwezi kuwatetea watu wenye shida zao kama wewe mwenyewe huwezi kupambana na shida zako. CCM oye! CCM oye! Hiyo ndugu zangu wana CCM, tunakwenda kwenye uchaguzi. Ni wajibu wetu, wajibu wetu wa kwanza ni kulinda viongozi tuliowachagua ambao tuliwatuma kwenda kuisimamia serikali. Leo unamkuta CCM oye! Leo unakuta viongozi wa CCM wamesimama hadharani wanawasema vibaya madiwani wetu. Madiwani wenyewe tunao kiduchwa. Mpaka amefika mahali meya wao amekuwa kivuli. Badala ya kuwalinda na kuwasema vizuri, ili kama wanakosea tuwaite kwenye vikao tuzungumze nao ndani ya vikao. Leo sisi tumekuwa wa kwanza kuonyesha kwamba hata hawa madiwani wachache tuliowachaguliwa nao ni tatizo. Tukifikia hatua hiyo, maana yake tunawaambia wananchi na upande wa pili kwamba wana CCM huwa tunapeleka viongozi wa ovyo ndani ya serikali, kitu ambacho si kweli. Kama kuna watu wanataka udiwani, waangalie kwenye kata ambazo Chama cha Mapinduzi hatuna madiwani, kule ruksa. Lakini kwenye kata ambazo CCM tunaongoza, tunatakiwa kuwaunga mkono madiwani wetu kwa hali na mali.
Rais wetu.